Kuja kuwajulia hali mashabiki wenzetu ambao walipata ajali. Sote tunafahamu ya kwamba wakati wanakuja kutokea Rungwe mkoani Mbeya kwa ajili ya mechi dhidi ya Al Ahly, wenyewe wakapata ajali katika eneo la Vigwaza na wapo ambao walifariki dunia na tayari wamepumzishwa jana katika maeneo yao, lakini wapo ambao walipatiwa matibabu katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Chalinze, hospitali ya Msoga, na walikuwepo wagonjwa 17 pale pale Chalinze, na kati hao 17 wagonjwa 12 wameruhusiwa juzi na wagonjwa watano pekee wakawa wamebakia pale hospitali kwa ajili ya kuendelea na matibabu, na tunaamini kwa kuwa hali zao hazikuwa mbaya, kati ya leo na kesho na kesho kutwa wataruhusiwa kurejea nyumbani. Wao hawakuondoka juzi kwa sababu bado madaktari walitaka kujiridhisha zaidi, kwa sababu Mbeya ni mbali, huwezi kumruhusu mtu ambaye huna uhakika na utimamu wake wa afya. Kwa hiyo katika hospitali ya Mloganzila, katika hospitali ya Msoga walibaki hao watano wakiendelea na matibabu. Lakini wengine ambao hali zao zilikuwa mbaya wenyewe wakapewa rufaa ya kuja hapa Muhimbili na moja kwa moja wakaja kupata matibabu katika hospitali hii ya Moi, na wote wanne walilazwa hapa Moi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kati wanne ambao wamelazwa hapa tayari mmoja ameshapewa ruhusa na tumemuona namna ambavyo amechangamka, na muda wote kwanza sasa atakuwa safarini kuelekea nyumbani Rungwe Mbeya kwa ajili ya kwenda kuendelea na shughuli zake. Wamesalia wagonjwa watatu ambapo mmoja ni mwanaume Bwana Frederick na wengine wawili ni wanawake, Doroth, Debora pamoja na Devota. Na wao kati ya kesho Jumanne ama Jumatano watakwenda kufanyiwa upasuaji ili na wenyewe tuanze kujua sasa afya zao zinaendeleaje. Kiujumla ni kwamba tunaishukuru Hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na hospitali ya Moi kwa namna kuwapokea wagonjwa wetu siku zote na kuwahudumia na kuwapa huduma nzuri kiasi hichi ambacho wanaendelea hivi sasa. Na tunawapongeza vile vile madaktari na wauguzi wote katika hospitali ya Moi. Ubora wao ndio ambao umewapelekea wagonjwa wetu kufikia katika hali nzuri waliokuwa nayo hivi sasa. Lakini mbali na kuja kuwatembelea, tumewaletea chochote kitu ambapo wanasimba wenzetu wenye mapenzi na Simba yao, wenye mapenzi na wanasimba wenzao, kupitia mwamvuli wetu wa Simba Nguvu Moja, wakiongozwa na dada yetu Aggy Simba, Aggy Daniel maarufu Aggy Simba. Yeye kupitia kundi lake la WhatsApp amechangisha fedha kwa ajili ya kuja kuwapa ama kutoa pole kwa wanasimba wenzetu ambao wanapatiwa matibabu hapa. Tunafahamu ya kwamba wana mahitaji mengi. Tunafahamu ya kwamba wengine ni viongozi katika familia zao. Kwa hiyo kwa wao kulazwa hapa manake ni kwamba nyumbani huko mambo mengi yanasimama, na mkiangalia sikukuu hizi na nini na nini. Kwa hiyo Aggy kupitia kundi lake hilo na wafuasi wenzake wakachangisha fedha na kuja kuwaletea wagonjwa hao. Jumla ya shilingi 700,000 na ushe kimechangishwa na kupatikana, na zoezi lilikuwa linaendelea, lakini kwa kuwa watu wana uhitaji tukasema kilichopatikana wacha tukilete ili wanasimba wenzetu waendelee kukitumia. Kwa hiyo tumekuja kuwakabidhi na wagonjwa wapo wanne, kwa hiyo watagawana sawa kwa sawa, lakini kiasi kingine ambacho kitabaki tutawakabidhi wale ambao wanasaidia kuwauguza. Yuko brother hapa ambaye amekuwa bega kwa bega na wagonjwa tangu siku ya kwanza, lakini yuko dada vile vile naye amekuwa na wagonjwa siku zote. Kwa hiyo kiasi kidogo na wenyewe tutawapa ili kuendelea kutumia kama nauli ya kuja hapa hospitali kuja kuwauguza wagonjwa wetu. Niseme tena Aggy, asante sana wewe kwa kuanzisha jambo hili, lakini vile vile kwa kuwa na moyo kama huu wa kuwakumbuka na kuwasaidia wanasimba wenzio. Na haya ndiyo maongozo yetu sisi kama Simba, ndiyo muongozo wetu. Tumekuwa tukiishi kwenye mwamvuli wa Simba nguvu moja. Nguvu moja manake tunapaswa kusaidiana kwenye nyakati zote za shida na raha. Nyote mnameona baada ya wenzetu kupata shida pale Vigwaza, tawi letu la wekundu wa Chalinze Wakajibeba kinaga ubaga kuhakikisha kwamba wanawasaidia wagonjwa na hatimaye kupata huduma. Na hapa napozungumza nanyi, mmoja kati ya viongozi wa wekundu wa Chalinze, Mjomba Mramba, amesafiri na maiti amekwenda kuzika kule Mbeya. Yote hii ni ishara kwamba Simba tunaishi kama familia moja. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanasimba wengine ambao wanaguswa na wanasimba wenzao ambao wako hapa wakipatiwa matibabu, yoyote mwenye chochote anaruhusiwa kuja kuwapa faraja, kwa sababu wenzetu hawa wameumia kwenye mapambano, walikuwa wanakuja kuipigania Simba yao. Na dada Devota pale yeye ameumia, lakini safarini alikuwa yeye, alikuwa mwanae mdogo, nadhani atakuwa kama miaka 2 ama 1.5 hivi, pamoja na mme wake. Kwa hiyo unaona kabisa familia imejibeba, imejitoa kwenda kuipigania Simba Sports Club. Watu kama hawa hatuwezi kuwaacha waugue peke yao, tunasimama nao kuhakikisha kwamba tunakuwa nao pamoja mpaka pale ambapo watapata nafuu ya kuweza kujitegemea na kurejea katika maisha yao kama kawaida. Asanteni sana.
Kwanza mimi nimshukuru sana msemaji wetu kwa kuwa pamoja na sisi. Ni jambo ambalo tumelianzisha kwa ghafla. Ni jana tu mida ya saa 8 nilipokea simu kutoka hapa kwamba kuna watu wako hapa. Mimi nilikuwa sifahamu kama kuna watu wako hapa Muhimbili, lakini kwa hii siku moja tumeweza at least kujichangisha kwa ajili ya ndugu zetu. Sisi sote tunasafiri tunaenda kuisupport Simba. Inapotokea ajali kama ile inatugusa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunatembea na magari usiku na mchana kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo hii ni ya kwetu sote, ni ya wanasimba wote. Kwa hiyo kila mtu, mimi niseme tu aguswe pale aliko. Wenzetu bado wana uhitaji, bado wanahitaji kupata chochote kitu kwetu sisi ambao tunaweza kuja kuwashika mkono, tunaweza kuja kuwapa faraja. Niseme tu kwenye grupu letu sisi bado tutaendelea, hatutaishia hapa, kwa sababu tayari tumeona wenzetu wanahitaji huduma kubwa, wanahitaji sisi kuendelea kuwaona na kuwashika mkono. Na hii pia niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba popote pale mlipo, kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, kwenye mitandao yote ya kijamii, tuguswe na hili na tuwasapoti wenzetu. Hii ni safari yetu sote. Walikuwa wanakuja kwa ajili ya timu yetu, walikuwa wanakuja kuipambania timu yetu, kuja kuisupport timu yetu, lakini bahati mbaya imetokea barabarani, na hii yote inaweza kutokea kwa kila mtu. Kwa hiyo tu niwaambie wana Simba, tujitokeze, tujichangishe chochote kitu, tuje tuwashike mkono wenzetu na wao waone kwamba sisi tuko pamoja na wao na hatuwezi kuwaacha. Kwa hiyo na imani wana Simba always, sisi sote tunasema nguvu moja. Nguvu moja maanake umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sisi tuna umoja na ndio maana tumeanzisha na tumekuja, na wenzetu wengi watakuja nyuma yetu, na wako watu wengi wanafanya hiki ambacho sisi tayari tumekianzisha. Kwa hiyo naamini kwamba watu wote watakuja na watakuja kuwashika mkono na kuwapa faraja, na wao wajisikie kwamba wameugua, wamepata majeraha, lakini wamepata majeraha kwa sababu ya timu yao, na timu yao inawajali na wenzao pia wanawajali. Asanteni.
Asante.
Makamu mwenyekiti tawi la Kiwila, mwazina wa wilaya ya Rungwe. Mimi ni mwanga wa tukio hili kwa sababu watu wangu ndio walikuwa nasafiri na hizi basi. Tulikuwa na basi tatu. Baada ya kufika Mlandizi tukapigiwa simu wenzetu wamepata matatizo. Kwa niaba ya wanasimba wote Tanzania nzima, ninasema asanteni sana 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 kwa moyo mliotuonyesha. Asanteni hadi tunafika pale Msoga, tawi la Mlandizi, kaka Bigi na timu yake Manzese, mlikuwa bega tu bega toka tunatoka pale kwenye ajali hadi hospitali. Nasema asanteni sana. Yaani nashindwa nishukuru vipi, nimejawa na furaha ambayo kweli Simba ni nguvu moja. Nimeamini hivyo kwa sababu toka natoka na ambulance Msoga hadi kufika hapa nikapokelewa na wanasimba wengine wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana mwenyekiti Mangungu, ukaja na jopo lako zima hapa, tukaungana kwa pamoja, tukahangaika kwa pamoja. Neno langu kubwa kwa wanasimba wa Tanzania wote ni kusema asanteni, asanteni. Tuendelee na umoja huu na tuimarishe ile nguvu moja yetu kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana.
It's not a game, it's a rage thing.